Nenda kaharibu jambo fulani, nenda kazingue, nenda kafanye hiki. Kwa hiyo yule anaenda anaanza kuzungumza kwamba bwana Azizi amefanya hivi. Ukimsema Azizi, Azizi atashuka kweli kiwango. Akishuka kiwango Azizi, tayari washabiki wa Yanga watakataa kununua jezi, watakataa kununua mali za GSM. Tayari unamfanya GSM anayeweka hela Yanga ashuke pia kibiashara. Kwa hiyo ili kuliokoa hili, ningetamani kusikia GSM au uongozi wake atafute wale wanasheria wake awatafute waende wakakae wachunguze hili jambo. Kwanza wamepata hasara kiasi gani tangu wameanza kumsema Azizi? Maanake Azizi kushuka kwake kuna wachezaji au mashabiki hawajaweza kuja uwanjani kuja kuangalia mpira. Tayari kibiashara inamshusha nani? Gharib, ama inaishusha GSM. Kwa hiyo nina wasiwasi na wachambuzi wenzenu wanashusha wachezaji hawa, wanawashusha viwango maalum kwa sababu wanatumwa na wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo GSM ili kulinda brandi yake, wamchukulie hatua yule mchambuzi anayewachafua wachezaji kwa makusudi ili washuke kiwango, aende akawafungulie mashtaka kwamba iangaliwe amefanya hivi yeye kwa mapendekezo yake au kuna mtu nyuma yake anayemtuma kibiashara kuharibu biashara za mtu. Akishaanza kuchunguza biashara yake ameyumba kiasi gani, unaweza kukuta GSM akifuatilia anaweza kukuta amepata hasara ya milioni 500 labda katika miezi miwili hii. Unaweza kukuta milioni 500 imeyumba. Ikishayumba milioni 500, anayestahili kuilipa nani? Ni yule aliyesababisha mchezaji wetu kushuka kiwango. Kwa hiyo GSM ipate nafasi ya kufanya hivi, lakini pia rais wa Yanga atumie muda wake kupiga stop wale wachambuzi wote. Usipojisikia kuizungumzia Yanga, kaa pembeni, hakuna ulazima wa kuizungumzia Yanga. Yanga ina uwezo wa kujiendesha. Ukiniambia waandishi wa habari, nyinyi mnafanya vizuri waandishi, lakini basi mfanye vizuri katika pia kwenye kuchambua, msichambue kwa ushabiki. Chambueni mpira kama mpira yani. Yanga inacheza leo, zungumzieni mpira inayocheza Yanga. Sijui mchezaji kaonekana kwenye baa gani, huna sababu, wewe sio mkewe. Wala wewe sio mama yake mzazi. Muangalie mchezaji atakapoenda kucheza pale, usimshushe mchezaji kiwango chake. Sijawaona kina Rio Ferdinand, kina Alan Yates, sijui nani ule Wright, nani ule Ian Wright sijui. Hawajakaa kuzungumza sijui mchezaji gani kafanya hivi, yani hawatumiki kibiashara. Kwa hiyo GSM namuomba achukue wanasheria wake kwanza wakachunguze biashara yao hapa ndani ya miezi miwili, hawajapata hasara yoyote ya tangu mchezaji ameyumbishwa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili niombe Azam Complex. Tunaingia uwanjani kwa tabu sana. Mlango unakuwa mmoja, lifoleni linaweza likawa hapa na kule. Kuna watu nimeshashuhudia wanakosa kuingia kwenye mechi, wanakosa kuingia kwa wakati kwenye mechi. Kuna mechi ilichezwa ya Yanga na nani hapa kabla ile ya Geita, Yanga na Geita ile ya kwanza ilikuwa ya ligi nafikiri. Watu wengi walibaki nje, watu wengi wakasononeka, wakaona kwamba kwa nini? Kwa nini? Wafungue milango yote na muda wa kutoka wafungue pia milango mingine. Kuna watoto wadogo, kuna wamama ambao hawajiwezi, hawana nguvu hizo. Watu wanaenda kubanana mlango mmoja, tunatumia mlango huu hapa, nafikiri mnauona. Sasa tunapohangaika tukatumia mlango mmoja, watu wote hata wale wanaotoka kule mzunguko nao wanakuja kutumia geti hili hili. Kwa nini sasa? Yatakuja kutokea maafa. Je, ndivyo wanavyotaka? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuviangalia. Nafikiri meneja wa uwanja kama atakuwa ananisikia alishughulikie. Lakini pia na nyinyi waandishi wa habari waambieni hawa wachambuzi wanaochambua mpira kiolela olela tu. Mtu akijisikia tu, mtu akipata tu yeye kujiona kwamba anajua majina ya wachezaji fulani, mie mchambuzi, mie mchambuzi, mchambuzi gwanyoko.
Magoli ya leo nimetuma salamu kwa Simba kwa sababu mchezo unaofuata ni dabi.
Sisi mara nyingi tukicheza mechi tunaangalia mechi tulionayo kwa wakati huo. Mechi inayofuata tunakuja kuitafakari baada ya. Sisi haya tumeshinda magoli na unaona magoli ambayo hayana longolongo. Ni goli ambalo linafungwa unaona kabisa hakuna miamala, kuna nini, hakuna mambo fulani. Alafu unajua walianza kumsifia, yani unajua inapofikia hatua unamsifia nani, unamsifia Bakele sijui banani yule mwanamuziki. Unapomsifia huyo mtu eti unamfananisha, msifie yeye, tusema Baleke mzuri, Baleke mzuri, lakini usiseme Baleke anafanana, yani unamfananisha Baleke na Mayele. Hii adabu itakwenda mwisho wa siku atakuja kumfananisha Mgunda na Nabi hawa. Watu watakosa adabu, watakuja kumfananisha Mgunda na Nabi, watakuja kufananisha wapuuzi wapuuzi wengine na Nabi. Nabi kocha wa mpira. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi nafikiri mechi yetu na wale jamaa hatuna, tutaanza na goli mbili. Kama wakijisahau ndo tunaweza tukaenda 5, 6 hadi zile nguzo za imani na nguzo za Kiislamu kama unavyoona hapa, kwa sababu tumefunga leo nguzo za Kiislamu. Tulikuwa na nguzo za imani zilikwenda 4, lakini tukafika tukafanya nguzo za Kiislamu tulipopata goli la 5.
Haya, samahani.